Wakiwa wamebeba mikuki na mishale, warani hao walifika katika eneo la Kanamkemer, Turkana ya Kati, wakiwa tayari kupambana na watu hao wanaodaiwa kuwa wanyakuzi wa ardhi. Wanadai kuwa watu hao wamekuwa wakiivamia ardhi ya ekari 1000 eneo hilo, wakitaka kuwauzia mabwanyenye.
Hii area kuna karibu na town, na wakati watu ya town wanataka kuhamia wanaenda mpaka kwa mpaka ya mifugo yetu. Ndio maana sisi tukakataa maneno ya town kuenda kwa mpaka ya sehemu yetu.
Inadaiwa kuwa vita kuhusu kipande hicho cha ardhi huko Kanamkemer vimekuwepo mara kwa mara na hata kusababisha watu kukabiliana kwa silaha.
Hapa ni mahali mimi mwenyewe nimenunua hata mbuzi yangu inakula hapa na wananchi hapa.
Kulingana na warani hawa, polisi wa akiba aliyekuwa amefika eneo hilo alinuia kufyatua risasi na kusababisha warani hao kupandwa na hasira kisha kumpiga. Mkuu wa polisi huko Turkana ya Kati, Joel Kirui, alikataa kuzungumzia swala hilo akisema kuwa makundi yote mawili hayana notisi yoyote kutoka kwa mahakama kuhusiana na mzozo huo wa ardhi.
Alitoa risasi 4 safari moja, ndio maana sisi tukapiga yeye.
Hata hivyo, msimamizi wa masuala ya ardhi kaunti ya Turkana, Mark Ewesit, amekashifu vikali hatua hiyo ya unyakuzi wa ardhi akisema kuwa ni kinyume na jamii za eneo hilo. Diana Kendi, QTV.